Nabii Musa alayhi salam, baada ya watu wake kutahiniwa na wakafanya kosa wakafeli mtihani, alirudi na akashughulikia kutatua tatizo. Tulipitia kwamba alimlaumu ndugu yake aliyemwachia dhamana, lakini aliyelaumiwa akajitetea, akashughulika na waliofanya kosa, na halafu akaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuomba msamaha, na akapewa maelekezo Nabii Musa achague watu aende nao kule kwenye Jabal Tur kwa ajili ya kwenda kuomba msamaha kwa kosa kubwa lililofanyika. Hao waliochaguliwa kule juu nao wakafanya kituko, Allah akawaangamiza wakafa. Lakini Nabii Musa kaomba mpaka wakafufuliwa. Sasa baada ya maombi ya Nabii Musa alayhi salam, ndo tumesoma haya maelezo ya Allah kwamba watu wako wana wa Israeli hawataacha kuwa katika rehema zangu endapo watakapofata utaratibu wangu. Wa rahmati wasaat kulla shay, rehema zangu zimekienea kila kitu. Fasaaktubuha lilladhina yattaquna wa yutuna zakata walladhina hum biayatina yu'minun, rehema zangu nitawaandikia katika watu wako wale wanaomcha Mungu, wanaishi kwa kufuata utaratibu, wanachuma na wanatoa mali, wanatoa zaka kwenye mali zao, na aya zangu, kitabu nilichowateremshia, wanaziamini. Ni wepi hao? Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya, kwa sababu ni jambo endelevu. Hata kama Musa ukifa, watu wako watapata rehema zangu wakifata utaratibu wangu. Nitatuma mtume mwingine, watakaomkubali mtume huyo bado wako kwenye rehema zangu. Alladhina yattabi'una ar-rasula, nitawarehemu katika watu wako wale watakaokubali kumfuata mtume an-nabiyya al-ummiya, mtume asiyejua kusoma na kuandika. Alladhi yajidunahu maktuban indahum, mtume wenyewe wanakuta sifa zake zimeandikwa kwenye vitabu vyao, fi Taurati wal Injil, kwenye Taurati na Injil. Mtume huyo akija, yaamuruhum bil ma'rufi, atawaamrisha mambo mema, wayanhahum anil munkari, na atawakataza mambo maovu yote. Wayuhillu lahum at-tayyibati, atawahalalishia kila lililo zuri. Wayuharrimu alaihim al-khabaitha, na atawaharamishia kila lililokuwa baya. Wayadau anhum israhum, atawaondolea mazito yao. Wal aghlala allati kanat alaihim, na yale mapingu walionayo waliofungwa, ni sharia ngumu walizopewa. Falladhina amanu bihi, basi watakaomuamini mtume huyo akija Muhammad huyo, waazzaruhu, wakampa nguvu, wakamsaidia, wanasaruhu, wakamlinda, wakamnusuru, wattabau nura alladhi unzila maahu, na wakakifuata kitabu alichoteremshwa nacho. Nuru hapo ni kitabu. Ulaika humul muflihun, hao ndio watakaofanikiwa. Tulifikia hapo. Leo aya inayofuata hapo 158, Allah anamwambia mtume wake baada ya kupewa maagizo mtume atufikishie, tukaagiziwa na sisi tunaomfuata mtume. Qul ya ayuha nnasu, sema ewe mtume, waambie enyi watu, inni rasulullahi ilaikum jamia, mimi ni mtume wa Allah, nimetumwa kwenu nyote ulimwenguni. Huyu ni mtume wa watu wote. Alladhi lahu mulku samawati wal ardi, Allah ambaye ufalme wa mbinguni na wa ardhini ni wake, ndo aliyenituma.
La ilaha illa huwa yuhyi wa yumit. Hapa ulimwenguni hakuna mola wa kuabudiwa kwa haki ila yeye. Yeye ndiye anayeleta uhai na ndiye anayefisha, anahuisha na anafisha. Faaminu billahi, basi enyi watu muaminini Allah, wa rasulihi nabiyil ummi, na mumuamini mtume wake asiyejua kusoma na kuandika. Alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi, mtume ambaye yeye mwenyewe anamuamini Allah na anayaamini maneno ya Allah. Wattabi'uhu, na mfuateni Mola, mfuateni mtume huyu, la'allakum tahtadun, ili mpate kuongoka. Tunaondokea hapo leo. Qul, sema ewe mtume, ya ayuha nnasu inni rasulullahi ilaikum jamia. Hadha bayanun liumumi risalatihi sallallahu alayhi wasallam. Aya hii inatubainishia utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kwa watu wote duniani. Hakuletwa kwa kabila fulani kama walivyotumwa Musa na Isa, wala hakutumwa kwa jimbo fulani katika ardhi hii, katumwa kwa watu wote. Lijamii lkhalqi, katumwa kwa viumbe wote. Maanahu, maana yake, qul ya Muhammadu linnasi, ewe Muhammad waambie watu, inni rasulullahi, inni rasulun min indillahi, mimi ni mjumbe niliyetumwa na Allah, ila jamii ahli al-ardi, kwa watu wote duniani. Kwa hiyo watu wote duniani kwa sasa ni ummatu Muhammadin, umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alladhi lahu mulku samawati wal ardi, Allah aliyenituma ndiye mwenye mamlaka, ndiye aliyemiliki, ndiye mwenye ufalme mbinguni na ardhini. Huu ulimwengu ni mali yake, ndo kanituma mimi. Almaliku li jamii lkainati, Allah ndiye mmiliki wa viumbe vyote ulimwenguni. La ilaha illa huwa yuhyi wa yumit, hakuna mola hapa ulimwenguni anayestahiki kuabudiwa na viumbe ila yeye. Yeye ndiye mwenye kuhuisha na ndiye mwenye kufisha. Ukiona kuna zuka viumbe hai kila siku, Allah ndo anavileta kwenye uhai, na vingine vinavyofariki au vinavyotoweka, Allah ndiye anayetoesha uhai. Ndo mwenye kusarifu ulimwengu huu anavyotaka, anaweka, anaondoa, wanakuja na wanaondoka wengine. La rabbun wala maabudun siwahu, hapana mola mlezi na hakuna anayestahiki kuabudiwa na viumbe ila yeye. Yeye ndo muumba na ndiye mmiliki. Fahuwa alilahu alqadiru, yeye Allah ndo mwenye kustahiki kuabudiwa na ndiye mwenye uwezo mkubwa, ala lihyai wal ifnai, Allah ndo mwenye uwezo wa kuvileta viumbe kwenye uhai na alafu unapomaliza muda akaviondoa kwenye uhai. Faaminu billahi wa rusulihi, basi enyi watu muaminini Allah na muamini mitume wote aliyowatuma. Faaminu billahi, basi muaminini Allah wa rusulihi. Faaminu billahi wa rasulihi, muaminini Allah na mumuamini mjumbe wake. Anazungumzwa huyu mjumbe aliyetumwa kwa ulimwengu mzima. Faaminu billahi wa rasulihi, muaminini Allah na muaminini mtume wake. Ai, maana yake saddiqu biayati llahi, zitekelezeni, zitieni kwenye utendaji aya za Allah. Sadiqu biayati llahi, zisadikisheni aya za Allah. Hatasdiq tunasema ni practicing, zifanyieni kazi.
Wasaddiqu birusulihi, wasaddiqu birasulihi, na mumsadiki mtume wake aliyemtuma kwenu. Almabuthi ila jamii khalqihi, mtume aliyetumwa kwa viumbe wake wote. Annabii al-ummi, mtume mwenyewe ni huyu ambaye lakabu yake anaitwa annabiyul ummiyu, mtume asiyejua kusoma na kuandika. Alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi, yeye mwenyewe mtume huyu anamuamini Allah na anayaamini maneno yake, anamuamini Mola wake na anayaamini maagizo anayopewa na Mola wake. Kwa hiyo na nyinyi muaminini, mumfuate, kwa sababu yeye anajua kukuelekezeni kumfata huyo Mola wenu. Aminu bin nabiyil ummi, muaminini mtume asiyejua kusoma na kuandika. Hiyo ni kauli kwa watu wote duniani waliopewa vitabu kabla na wasiokuwa na kitabu. Wanaagizwa wamfate Muhammad sahibu almu'jizati, ni mtu aliyepewa miujiza mingi. Alladhi, mtume ambaye sifa yake la yaqra'u wala yaktubu, hajui kusoma wala hajui kuandika. Na kwa sifa hii kasifiwa kwenye vitabu vilivyopita kabla hajaja. Almusaddiqu bilkutubi allati anzalaha Allahu alayhi, mtume huyu anasadikisha vitabu ambavyo Allah amemteremshia. Wa ala ghairihi, na anaamini vitabu vingine walivyoteremshiwa wenziwe kabla yake, vyote anavikubali. Anawaamini mitume waliopewa utume kabla yake na anayaamini maagizo ya vitabu walivyopewa kabla yake yeye, minal anbiyai, katika mitume waliotangulia kabla yake. Kwa hiyo yeye mtume wa mwisho, lakini anawakubali waliomtangulia wote. Wattabi'uhu, na nyinyi watu dunia nzima mfuateni mtume huyu, la'allakum tahtadun, ili mpate kuongokewa. Kufanikiwa kwenu ni kumfuata mtume huyu. Mkimkataa maana yake ndo mmekataa mafanikio. Wattabi'uhu la'allakum tahtadun, mfuateni mtume huyu ili mpate kuongokewa. Yani maana yake usluku tariqahu, fuateni mwenendo wake, piteni njia yake. Waktafu atharahu, na mumuige vile anavyofanya na nyinyi mfanye. Athari ya mtu ni mapito yake, matendo yake. Muigeni, mfuateni yeye, rajaan, ili kwa kutarajia ihtidaikum ila almatlubi, mukimfuata mtume huyu mutaongokewa kufika kwenye lile linalotafutwa, linalotakiwa. Si mnataka mpate ridhaa ya Mola wenu mwende peponi? Mkitaka kufanikiwa mfuateni mtume huyu. Mkimwacha mtume huyu mmeharibikiwa, mafanikio hakuna. Aya ifuatayo Allah anasema, anaturejesha kwenye Banu Israili. Wa min qaumi Musa, na katika watu wa Musa. Wa min qaumi Musa, na katika watu wa Musa. Ummatun yahduna bilhaqi, kuna timu, kuna kundi la watu wanafuata haki, wameongoka kwa kuukubali na kuutendea haki ukweli. Katika wana wa Israeli wamo ambao wamenyooka, haki wanakubaliana nayo. Yani maana yake wa min bani Israil, miongoni mwa wana wa Israeli, jamaatun, kuna kundi la watu, wapo wengi maana yake, mustaqimuna ala shari'ati llahi, wana msimamo, wana istikama kwenye sharia ya Allah, wanamfahamu Allah vizuri na wanakubaliana na maamuzi yake.
Yahduna nnasa bikalimati lhaqi, wanapokuwa na nafasi ya kuongoza wanawaongoza watu kwa kutumia maneno ya haki, vitabu vya Allah na mafunzo ya mitume wa Allah. La yajurun, hawa hawana jeuri, hawadhulumu. Wako katika wana wa Israeli wanaomuogopa Allah kama walivyosifiwa huko juu, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya. Allah alijua watakuwepo, ukweli ukija watakubaliana nao, watautendea haki. Kwa hiyo Allah anatuambia katika wana wa Israeli, pamoja na kuwa wanasifikana na sifa nyingi mbaya mbaya, au tusiziite sifa, tuziite ila kasoro, lakini wamo baadhi yao wanakuwa wamenyooka, kama ambavyo pia amesema kwenye sura ya 3, laisu sawaa. Wamelaumiwa sana wana wa Israeli, lakini Allah akawavua baadhi yao akasema sio wote wako sawa sawa. Min ahli alkitabi, katika watu wa kitabu, ummatun yahduna bilhaqi wa bihi yadilun, kuna timu kubwa ya watu wanaongoza, wanapowaongoza wenzao wanawaongoza, wanawaelekeza kwenye haki, na wao wenyewe wako kwenye hiyo haki. Na ndiyo maana ya uongozi. Wewe uko kwenye jambo, kwa hiyo na walio chini yako unashikamana nao kwenye lile jambo ulilonalo. Ukiwaamrisha, unawaamrisha kwenye jambo ambalo wewe mwenyewe ushaamrishika kwenye hilo jambo. Jamani, twendeni huku, mnaenda pamoja, yeye yuko mbele, nyie mnamfuata. Ukiwakataza jambo, unawakataza kwa sababu wewe mwenyewe kwenye jambo hilo ushakatazika, ili halifai na hatukubaliani nalo, tuliache. Huu ndo uongozi. Wewe na hawa unaowaongoza mnafanya kazi kama timu. Kwa hiyo wako wana Waisraeli wenye nidhamu kama hiyo. Qala Zamakhshari, amesema mwanawachuoni Zamakhshari, lamma dhakara taala, baada ya kututajia Allah mtukufu, alladhina tazalzalu minhum fi dini, katutajia Allah watu ambao wametetereka, wametikisika kwenye dini, alafu mtikisiko huo ukawatoa kwenye msimamo, wakakosea au wakapotea. Wartabu, wengine ile haki wakawa wana mashaka nayo, hivi kweli ndo ndio au sio? Kuna faida hapa au tunajituma tu kwa hasara? Jambo la haki wameletewa, lakini wao kwenye nyoyo zao wanashaka nalo. Allah katusifia watu wa aina hii huko nyuma. Hata aqdamu ala alazimatayn, mpaka shaka yao ikawapeleka kwenye mambo mawili makubwa. Shaka yao kwenye dini, shaka yao kwenye imani iliwapeleka kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza, ibadatul ijli, wameabudia sanamu. Mungu wa kweli wameshaonyeshwa miujiza yake, wameambiwa uwezo wake, lakini kwa sababu ya shaka iliyomo kwenye nafsi zao wakathubutu kutafuta Mungu mwingine, tena wa sanamu. Jambo la pili walilolifanya kwa sababu ya kukosa istikama kwenye imani yao, talabu ru'yatillahi, wametaka waonyeshwe Allah moja kwa moja, uso kwa uso, waongee naye. Ni kwamba kwenye imani hawako vizuri. Tukapewa wasifu wa watu hao na yaliyowafika. Baada ya hapo, dhakara, Allah anatutajia sasa kwamba sio wote wako hivyo. Hao wana Waisraeli wengine wazuri wamenyooka, wako safi tu. Dhakara, anatutajia Allah anna minhum ummatun, miongoni mwa hao wana Waisraeli kuna kundi la watu Muqinina, wanayaqini na wanachosimamia. Thabitina, wamethubutu kwenye imani na wanaitendea haki. Yahduna nasa bikalimati lhaqi, wakipewa uongozi wanawaongoza watu kwa kutumia maneno ya haki, kitabu cha Allah, mwendo wa mtume wa Allah ndo wanaoutumia hao hao wana wa Israeli. Wengine kitabu wanakiweka pembeni, mtume wao wamemkataa, lakini wengine kitabu wanakitumia na mtume wanamfuata. Wayadulunahum wayurshidunahum ala listiqama, wako wana wa Israeli wakishika madaraka wanawaelekeza wenzao, wanawaongoza wenzao kwenye istiqama. Jamani, usahihi ni huu, hili ni kosa, salama yetu iko hapa, huku tutaharibikiwa. Wako wenye msimamo na wanautendea haki. Allah akaendelea kusema waqata'nahum ithnatai asharata asbatan umama, wana Waisraeli kwa ujumla wao tumewagawa makundi 12. Qata'nahum, tumewakata, ithnatai asharata asbatan umama, tumewafanya ni makabila 12, ni descendants ya familia moja, ya mtu mmoja, lakini Allah katoa kabila 12 kwa mujibu wa asbat, koo zao zile zile koo, hili tumbo la fulani, hili tumbo la fulani, hili tumbo la fulani, babu mmoja, lakini kila wakishuka huku chini wanakuwa wanatofautiana tofautiana kwa mujibu wa koo zao. Hii ni kwa sababu watoto wengi wa Nabii Yaqub ni wanaume, na wakiwa wakubwa wanakuwa wako huru. Huyu kasema mimi nitakwenda kuoa kabila fulani, mimi naenda kuoa kabila fulani, mimi nitaoa mwanamke wa kabila fulani. Kwa hiyo hivi ndo walivyotofautiana. Naweza kuwa nyote baba mmoja mama mmoja, mwingine anasema mimi nitaka nioe mzungu, mwingine anasema mimi ninavutiwa sana na Muhindi, nitataka Muhindi. Mwingine anasema mimi bwana ninapenda sana Wasukuma, mimi ninapenda. Kwa hiyo mkatofautiana tofautia, kizazi kinachozaliwa sasa ndo panapatikana hizi tofauti kidogo. Ni watu familia moja, lakini kuna hizi asbat. Asbat tuseme kama ni uvyawa, matumbo yao na sabu zao. Wamegawika hivyo kabila 12 za wana wa Israeli kwa sababu ya mgawanyiko kama huu. Ni wana wa Israeli na Israeli ni Yakubu Nabiyullah, lakini watoto wake Banu Israeli, watoto wa Israeli wakagawanyika gawanyika kihivyo, zikapatikana hizo kabila 12 za wana wa Israeli. Na kwa wale ambao wana tabia ya ukorofi, basi wakorofi kweli. Na hawa wanaosifiwa kuwa wamenyooka, wanakuwa wamenyooka, lakini wanakuwa wamezidiwa. Wakorofi mara nyingi huwa ndo wenye nguvu, maana huwa hawataki kudhibitiwa, hawana mipaka. Mtu akawa mkorofi, yeye hazingatii halali na haramu. Akishakuwa na power anafanya kila linalowezekana. Lakini mwenye imani anayemwogopa Allah anadhibitika, kwa sababu yeye ana mipaka. Hichi usifanye, anajizuia kweli, hili kosa, nataka ufanye hivi, anafanya. Yule mwingine anasema hichi mimi sitaki, sikipendi, kimeamrishwa, lakini mimi sioni faida yake, anaacha tu. Kafiri anaambiwa usiue, lakini anasema haiwezekani, nitaua 10 mpaka 20 sio tatizo kwangu hata kidogo, anafanya. Lakini mu'min ana mipaka na anadhibitika, kwa sababu anaheshimu mipaka aliyowekewa. Kwa hiyo jamii yoyote inaweza ikawa inao watu wema, lakini kama yule aliyeko juu mwenye authority na power kama ni mkorofi, basi wewe ndo unaona vile hata kama alivyofanya Firauni, chinja watoto wao, inakuwa ni sharia, na wanapewa watu kazi, maaskari wasimamie sharia hiyo. Kwa hiyo mtu mkorofi atatawala kiukorofi, na hadhibitiki kwa sababu hana mipaka, haogopi la dhambi wala havutiwi na lile la thawabu. Yeye akili yake inamtosha na ana dira yake. Kwa hiyo hawa wana wa Israeli wako hivyo, minhumul mu'minun wa aktharuhumul fasiqun, miongoni mwao wamo waumini, lakini wengi wao wana wa Israeli ni mafasik, waasi, wamechagua wao kukufuru. Sasa wenye nguvu, nguvu ikiwa iko kwa wale makafiri, madhara yake yanakuwa makubwa, sababu wanaitumia nguvu yao bila ya mipaka, hawaheshimu wao linalotakiwa wala hawaogopi lililokatazwa, wanafanya tu. Kwa hiyo tumepewa wasifu wa watu wakorofi huko juu. Sasa Allah anatupa wasifu wa waliokuwa wazuri katika wana wa Israeli. Waqata'nahum, tumewagawa au tumewakata wana wa Israeli, ithnatai asharata asbatan umama, tumewafanya ni umma au makundi ya koo 12. Farraqna bani Israila, tumewagawa wana wa Israil. Faja'alnahum qabaila ithnatai asharata, tukawafanya ni makabila 12. Ithnatai asharata kabilatan, tumewafanya ni makabila 12. Watoto wa Israeli wakafanywa makabila 12. Min ithnai ashara waladan, kutokana na watoto 12 wa Yakubu wanaume. Watoto wake 12, kila mtoto kazaa kabila. Na kigezo ni kama mfano niliotoa, anakuwa yuko huru mtoto wa kiume na kwenda kuoa mahala fulani, kama hawa wetu wa siku hizi. Zamani huko nyuma walikuwa watoto mambo haya wanapangiwa na wazee. Wewe ukishakuwa tayari unaanza bale kusumbua, wazee wanatafuta wenyewe mke, unapewa, umempenda hukumpenda, utakaa naye huyu, na huwezi kusema sitaki. Lakini sasa hivi watu wako huru, atakuletea japo chizi, asemie huyu ndo nimeridhika naye, mvuta bangi mwenziwe, wanakalia viti virefu pamoja jioni. Sasa na hawa walikuwa wako hivi. Allah kawagawa makabila 12 kwa mujibu wa watoto 12 wa kiume, min auladi Yaqub, katika watoto wa kiume wa Yaqub. Alikuwa nao wa kike, lakini watoto wa kike huolewa, wanaenda kuzalishia watu wengine. Watoto wa kiume ndo wanakuletea, wanaenda kuchukua huko, wanaleta kwenye ukoo. Kwa hiyo watoto wa kiume 12 wa Yaqub ikawa ndio source ya kabila 12 za Banu Israili. Qala Abu Hayyan, amesema Abu Hayyan, farraqnahum, tumewagawa watoto wa Israil, wamayaznahum, tukawatofautisha tukawatenganisha, asbatan, tukawafanya ni asbat. Sibti ni tuseme ndio ukoo. Liyarjia amra kulli sibtin, ili jambo la kila ukoo lirejee, ai kabilatin, maana yake ndio hiyo kabila, lirudi jambo la kabila husika, ila raisihi, kwa kiongozi wao. Kama huyu ndo mzazi wa familia hii, huyu mzazi ndo rais wa hiyo familia, ndo kiongozi wa hiyo familia, ana maamuzi yake kwenye familia yake. Kwa hiyo kapata watoto wanakuwa ni wanawe, anawa control, anawahandle anavyoona yeye. Wanawe wakizaa anapata wajukuu, wajukuu lazima watamuheshimu babu yao, ndo mwenye pawa, ndo rais wao. Yakaanza hivyo mambo. Liyarjia amra kulli sibtin, ili lirudi kila jambo la kabila, jambo la kila kabila lirudi ila raisi, kwa kiongozi wao wa kabila. Liyakhifa amrahum ala Musa, ili mambo yao ya kijamii yawe ni mepesi kwa Musa. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katoka Maka kaja Madina mwenyewe tu, Lakini Madina kuna makabila mengi na kila kabila lina kiongozi wake. Mtume hakufuta uongozi wa kabila yoyote na aliheshimu. Kwa hiyo yeye ndo kiongozi wa juu, wamemridhia wote na wamempa bai'a, lakini katika maamuzi huwa anashusha maamuzi yake kwa wale viongozi wa kabila. Kalifanyieni kazi hili, kalifanyieni kazi hili, tekelezeni jambo hili. Alikuwa anawaheshimu, ana respect uongozi wao kwenye makabila yao. Kwa hiyo na Musa naye kama tulivyoambiwa, kaomba maji, wako jangwani na kabila zote 12, akaambiwa piga kwa fimbo yako kwenye jiwe hilo. Akapiga kwa fimbo yake kwenye jiwe, jiwe likatoa chemchem 12. Kad alima kullu unasin mashrabahum, kila kabila katika hizo kabila zikawa zimegawanyiwa, kila kabila itachukua mto wao. Hiyo ni conflict resolution, njia ya kuondoa matatizo, mizozo. Maana kwa hayo hayo maji wangegombana, lakini ili kuondosha sababu ya kugombana, kila kabila likapewa chao. Nye tumieni huu, nye tumieni huu, nye tumieni huu, nye tumieni huu. Kwa hiyo sasa utayatafuta mwenyewe, ukitoka kwako ukenda ukatumia cha mwenzako. Na siku walipohama Misri wakavuka ile njia ya ajabu, kaambiwa apige kwa fimbo yake bahari, bahari ikaachia njia 12, kila kabila wakapita njia yao na kiongozi wao. Kiongozi wao mkuu ni Musa, lakini kila kiongozi wa kabila kaongoza watu wake kwenye njia yao. Na kiongozi anatakiwa awe na busara kiasi hicho, kwa mujibu wa tabia za anaowaongoza, ajue kukwepa matatizo mapema tu kabla hayajatokea. Kwa hiyo alifanya hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ni wepesi kwa mtume wake Musa. Liyukhaffif, ili aepesishe Allah amrahum, suala lao la kuwaongoza, ala Musa, kwa mtume wao kiongozi wao Musa. Wali alla yatahasadu, Allah amewatengatenga hivyo ili wasihusudiane, wasifanyiane husda. Inazingatiwa kwamba kila watu wapewe chao chini ya uongozi wao wanaoukubali, wasifanyiane husda. Fayaqaul alharaj, kama wangechanganyiwa mambo pangetokea matatizo, mizozo isingekwisha. Lakini ili kupunguza mizozo mapema tu yakawa yanafanyika hayo mambo kwa mujibu wa kabila zao. Hawa watu vichwa ngumu wengine na wana maamuzi ya ajabu sana. Kwa hiyo kabla hayajatokea maafa, mwanzo kabisa panawekwa misingi ya kuepusha hiyo mizozo au maafa. Walihadha, na kwa sababu hii, fajara lahum 12 ainan, kwenye zoezi la kuombewa maji Allah akawatolea chemchem 12, lialla yatanazau, wasije wakagombania maji. Kwa nini mmeenda kuchota kabla sisi hatujafika? Kwa ruhusa ya nani? Sasa ikiwa kila kabila ina kiongozi wao, hawawezi wakamtunishia misuli kiongozi wao, chenu hiki. Kwa hiyo wenyewe kwa uongozi wao watapanga utaratibu wa kukienzi, kukitunza na kunufaika nacho. Lialla yatanazau, ili wasizozane. Wayaktatilu, wala wasipigane, ala almai, kwa sababu ya maji. Kila kabila likapewa chemchemi yao, wasije wakagombana au wakapigana kwa sababu ya maji. Wajaala likulli sibtin, na Allah akajalia kwenye kila ukoo, yani kila kabila, naqiban, kiongozi wao. Kila kabila linachukua amri kwa kiongozi wao, na hawa viongozi wanawajibika kwa kiongozi wao mkuu, mtume wa Mungu. Kila kabila linawajibika kwa kiongozi wao. Liyarji'u fi umurihim ilayhi, mambo yao ya kikabila yanakuwa yanatolewa maamuzi pale. Final say inakuwa iko kwa kiongozi wao, ambaye naye huwa anawajibika kwa kiongozi mkuu. Kama kuna kiongozi mkuu, Basi hayo makabila ndo wizara zake, na kila wizara ina waziri wake. Imefahamika hiyo eh? Inshallah.